Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami,
Kuamuru ishara na miujiza kutoka kwenye jukwaa la Uamsho. Haleluya!
nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Kila kiungo kinachokutesa, hebu leo Mungu akupe kipya, akupe moyo mpya, figo, ini, jicho, masikio, ubongo, tumbo la uzazi lisilo na chango. Haleluya! Hebu somee.
Anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Yes. Yes. Mifupa hii. Ehe.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu
Ehe. Ehe. Nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka makaburi. Hebu sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyenipeleka kwenye kaburi, akanipeleka kwa ishara, akatanguliza picha yangu, nguo zangu, viatu vyangu, jina langu, akazika, akasema huyu ni fulani tunamzika.
Yeyote aliyenipeleka kwenye kaburi, akanipeleka kwa ishara, akatanguliza picha yangu, nguo zangu, viatu vyangu, jina langu, akazika, akasema huyu ni fulani tunamzika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Enyi makaburi, sikia sauti ya Bwana.
Enyi makaburi, sikia sauti ya Bwana, pasuka ewe nafsi ya Yosefu, toka makaburini, toka shimoni, kwa jina la Yesu.
Pasuka ewe nafsi ya Gideon, toka makaburini, toka shimoni, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu.
Maana imeandikwa, nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu, na umri mtimilifu, Biblia inasema kwenye Mwanzo 6 mstari wa 3, miaka 120 kwa jina la Yesu itakuwa sehemu yangu.
Na umri mtimilifu, Biblia inasema kwenye Mwanzo 6 mstari wa 3, miaka 120 kwa jina la Yesu itakuwa sehemu yangu. Kuna vitu lazima kushughulika nazo, na naamini mpaka hapa anapohubiri Yesu ameanza kazi, kwa sababu hili si neno lake. Amesema hata alituma neno lake bure, sio? Neno limeanza kazi. Sema amen. Nasema neno limeanza kazi hapa. Amen.
Amen.
Ukitoka tu hapa nenda kapime HIV out. UTI sugu.
Au
Na kingine unachojua sema out. Soma anasemaje?
anasema ili akusikie kuugua kwake
Ili asikie kuugua kwake aliyefungwa
aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
na kuwafungua walioandikiwa kufa. Msema kwa jina la Yesu. Hati ya mauti iliyoandikwa juu yangu. Tuseme kwa kumaanisha basi.
Kwa jina la Yesu, hati ya mauti iliyoandikiwa kwa jina juu ya watoto wangu,
Juu ya watoto wangu, juu ya mume mke wangu, hiyo hati kwa neno la Bwana ninaifuta, ninaifuta.
juu ya mke wangu, kwa neno la Bwana ninaifuta, ninaifuta.
Hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Hebu futa, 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 futa mwenyewe. Sema kwa imani, sema nafuta hati ya kifo. Yes, kwa watoto wangu nafuta. Ndio, futa kwa mume wako. Sema nafuta hati ya mauti iliyoandikwa baharini, hati iliyoandikwa angani, iliyoandikwa mtoni, iliyoandikwa kwenye kaburi, kwenye jeneza, hati ya kifo iliyoandikwa. Sema leo nafuta. Nafuta hati hiyo kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwa mama yangu, kwa ndugu zangu. Futa, fungua kinywa. Tamka. Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele. Kabla tuenda kushiriki meza ya Bwana, wangapi hawajaokoka na wangetamani kumpa Yesu maisha yao? Maana uamsho unaanzia hapa leo. Amen. Kama hujampa Yesu maisha yako, haya hayatakuhusu. Bwana asifiwe. Hayatafanyaje? Kitakachokuhusu hapa ni kama uko upande wa Yesu. Biblia inasema Mungu akiwa nani atakaye kuwa juu yetu. Kwa make sure that umewamuuliza mwenzako, je, umeokoka? Hebu mtikise tena. Mkodolee macho kama balbu ya gari, mwambie umeokoka. Amekujibuje? Hajakujibu. Okay, twende kwenye maandiko. Kitabu kile cha Yohana. Yohana mlango Wa 6 mstari wa 57. Naomba tusome kuanzia mstari wa 48 hadi 57.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ni chakula cha nini?
Cha uzima.
Huyu nani anayezungumza haya? Mimi ndimi nini?
Chakula cha uzima.
Chakula cha uzima ndio.
Baba zenu waliila mana jangwani,
Baba zenu waliila mana jangwani Wakafa.
wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
kutoka juu Mtu akifanyaje?
Akile.
Sio asile. Mtu akifanyaje? Wala asifanyaje?
Asife.
Mwambie mwenzako leo unaposhiriki meza ya Bwana, kama kuna mauti ya kabla ya wakati, iliyokuwa inakubipu, hautakufa tena.
leo unaposhiriki meza ya Bwana, kama kuna mauti ya kabla ya wakati iliyokuwa inakubipu, Hautakufa tena.
Nina habari njema hapa, hakuna mtu atazikwa miaka ya karibuni.
Na nafsi yangu itamfurahi.